Taifa la Australia limekuwa ni taifa mojawapo ambalo linaunga mkono hivi sasa mataifa mengine ambayo yanamuunga mkono taifa la Israeli kwa sababu ya mgogoro unaohusisha yeye na taifa la Iran. Sasa Australia inasema itamfukuza balozi wa Iran baada ya kudai kuwa serikali ya nchi hiyo ilielekeza mashambulizi ya chuki dhidi ya Wayahudi huko Sydney na Melbourne. Waziri Mkuu Anthony Albanese amesema mashambulizi hayo ni vitendo vya ajabu na vya hatari vya uchokozi vilivyopangwa na taifa la kigeni. Hakuna aliyejeruhiwa katika mashambulizi hayo yaliyotokea mwaka jana. Mkuu wa shirika la ujasusi la Australia, yaani ASIO, Mike Burgess amesema shirika lake lilikuwa na taarifa za kijasusi kwamba Iran huenda ilikuwa nyuma ya mashambulizi dhidi ya walengwa wa Kiyahudi katika matukio ya Australia. Balozi Ahmadi Sadeghi na maafisa wengine watatu wa Iran wameagizwa kuondoka Australia ndani ya siku 7. Iran bado haijasema lolote kuhusu tuhuma hizo. Burgess alisema Iran imejaribu kuficha kuhusika kwake, lakini ASIO anakadiria kuwa ilihusika na mashambulizi ya Lewis Continental Kitchen huko Sydney tarehe 20 Oktoba mwaka jana na sinagogi ya Adass Israel huko Melbourne tarehe 6 Disemba. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong alisema ni mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia kwamba Australia imemfukuza balozi nchini humo. Bana, hii bana mgogoro sijui hata utachukua picha gani mpaka hivi sasa. Kama tulivyokuambia kwamba taifa la Iran halijatoa taarifa yoyote ile mpaka sasa hivi kutokana na maamuzi ambayo taifa la Australia limeweza kuchukua dhidi yake, ya kwamba tafsiri yake hatuhitaji ushirikiano wowote na taifa ambalo linaendeleza matukio ya kinyanyasaji kwa mataifa mengine. Lakini hatujajua kama kuna majibu ambayo yatatoka na taifa la Iran, basi tutakuletea na kile ambacho kitaonekana, basi tutakuletea picha kamili ili ukapate kutambua kipi kinaendelea.